Nikikwambia kwamba uniambia timu ambayo haina jambo dogo, basi Young Africans ni moja kati ya timu ambayo haina jambo dogo, na leo hii sisi tupo Temeke, tumekuja kuungana na tawi la Yanga kubwa. Hawa leo wana shughuli yao hapa, na hapa nipo na msemaji wa tawi hilo la Yanga kubwa, Maunga Junior. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa bin sawa ya kweli kweli, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Luge da Pablo. Lakini kabla sijaenda kuzungumza na Ally Yanga, nataka nikwambie kwamba sasa hivi ukijisikia una uchovu hapa mjini, basi fika kwa Mangi, mwambie nipatie Jiboost. Hii energy ina balaa, inaondoa uchovu wa aina yoyote. Lakini pia ukijisikia una kiu, basi boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Fika kwa Mangi, chukua maji ya GSM, utakuja kunishukuru baadaye. Basi moja kwa moja tukazungumze na Ally Yanga aweze kutuambia ana nini cha kutuambia siku ya leo. Semaji, mtu mwenye tawi lake mjini,
Oi. Bwana, najua sisi wananchi hatunaga jambo dogo, kwa hiyo lazima tuipambanie klabu yetu kuhakikisha kwamba tunajikusanya kwa umoja wetu, tunafungua tawi kwa sababu sisi hizi timu tumerisishwa mzee, kwa hiyo lazima tuzipambanie.
mkaamua leo mkate na keki.
Keki ipo, keki na wewe utakula.
Acha
Kijana Mpenja unaga jambo dogo wewe, na unaga baya kwanza. Nachokubali una baya. Mpenja akapata kijana smart sana. Kwa hiyo kwanza nimefurahi umefika mtaani kwangu, kwa hiyo keki utakula. Swala la keki niachie mimi. Keki utakula na G-Boost pia zipo, GSM Motor tuna jambo dogo. Zipo, sio shida zetu.
mtapiga.
Haya, sisi tena.
Kwa hiyo hii keki bwana ya kumkaribisha kocha mpya.
Sisi bwana kama wanayanga lazima tuungane, tuunge jitihada za namna uongozi unachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuunge. Kwa hiyo tumekusanyika tu hapa kuenjoy kwa umoja wetu kwamba tutaenjoy, tutafurahia mafanikio ya Yanga na vile na ule mwenendo wa klabu yetu na ndoto za viongozi wetu. Ukiangalia kwa makini ndoto za viongozi wetu, Yanga ifike mbali. Na sisi kama wanachama na mashabiki, dua zetu kwa viongozi waendelee kuwa na umoja, waendelee kuipambania klabu yetu kuhakikisha kwamba inafika mbali. Na tumeona kuna kocha wa makombe ya klabu bingwa ametua.
Kabla tujafika kwa kocha huyo mpya sasa, kuna fukuto ilikuwa inaendelea mara pap.
Yeah.
Thank you hapa ya Gamondi.
Ukiwa mwajiriwa kwenye nafasi yoyote huwezi kukaa milele na milele.
Ndio.
Yaani iko hivyo. Na tunasema ile kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Kwa hiyo acha tu ibada iendelee.
Haijakushtua hiyo mzee?
Unajua kushtuka lazima, kwa sababu ni kocha ambaye ameshatupa mafanikio, ushaelewa, na amepigana kwa nafasi yake kuhakikisha kuonyesha jitihada zake namna ambavyo alikuwa anapambania timu yetu, na kweli tumechukua makombe, umeona timu yetu ameifikisha nafasi nzuri, umeona. Kwa hiyo limetoka ametoka afadhali, imeingia shida.
Ametoka?
Yaani ametoka afadhali, imeingia shida zaidi.
Kinachokupa kiburi kwenye mitandao naona kulivyochafuka kuhusu kocha mpya.
Haya. Mimi kiburi cha kwanza kinachonipa mimi kama mimi, kwanza naanza na uongozi. Yaani mimi jeuri, yaani jeuri ya mimi hapa, jeuri yangu mimi hapa, Ally Yanga mimi hapa navimba mtaani, naanza na uongozi.
Ya kuvimba. Ndio. Wape maua yao.
Mimi nawapa maua uongozi kila siku, nawapa maua credit kwa uongozi. Kwa kila wanachokifanya mimi kwangu sina baya nao.
Wananyoka.
Wanaopiga mwingi wamenyooka, wanaimba nyimbo moja, wanaimba lugha moja. Yaani ni watu ambao kwamba bwana tunataka tufike hatua hii, tunafanyaje? Wanaanza kuhangaika kwamba tunafikaje mpaka tunafanyaje mpaka kufika kwenye hii hatua. Sio nakurupuka tu kwamba bwana tunataka kwenda kucheza finali. Unafikaje finali ndugu yangu bila kuwa na mipango? Kuna mipango lazima muisuke, mjue njia nini. Wewe angalia hata uongozi ambao uliotoka wa nani Senzo Mbatha Mazingiza. Alikuwa ni moto wa wewe. Amekuja tena huyo Mtime ndio usiseme. Ushaelewa? Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo watu wanaokuja, wanaoachwa, wanaokuja, yani anakuja balaa, anakuja tena usiseme. Hata kwenye usajili hivyo hivyo. Ametoka Lomalisa amekuja balaa. Boka anakimbia hapa na Chamazi. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia tu namna ambavyo watu wanaokuja, wachezaji wanaokuja, unaona anayetoka alikuwa na nafasi hii, anayekuja zaidi. Kwa hiyo mimi sina bana na uongozi, lazima niwape maua yao, credit kwao, na tunaendelea kuombea dua hivi hivi waendelee kuipambania klabu yetu.
Bwana, hizi rekodi za kocha mpya bwana, wewe zikushtui huko mtandao watu wanasema Yanga bwana atakuwa amepigwa bwana.
Ushanielewa? Haziwezi kunishtua, hainishtui. Hainishtui.
Simba wanawasema.
Hainishtui. Na kukumbusha kitu, Nabi alifukuzwa na Al Merrikh, tukamchukua sisi, akatupeleka finali ya CAF Confederation.
Ndio.
Ushanielewa?
Yeah.
Gamondi huyu ameondoka jana, ampisha na mlangoni hivi na huyu.
Yeah.
Alikuwa miezi miwili hana timu. Watu wakaimba taarabu, wakasema CV, wakasema huyo sijui hivi na hivi. Mpaka anaondoka Tanzania hii, madunduka hawajapata pointi hata moja.
Paka anaondoka, ndio kocha ambaye ameondoka, amecheza mechi nyingi za madunduka, hawajapata hata pointi. Yaani pointi.
Lakini sio Tanga walichukua wa jamii wale.
Unazungumzia pointi? Mbele ya Gamondi hawajapata pointi. Walipata ile mbao tu kule, lakini kwenye ile dakika 90 hivi kawapiga za uso sana, mpaka wale ambao walikuwa wanatuzimia taa Chamazi kawapasua sana. Unaelewa? Kwa hiyo lazima wafurahie na hii yote wanaleta hizi CV za huyu.
Ndio.
Yaani ni watu ambao tayari wameshafeli. Yanawashinda ya kwao, wanaanza kuzungumzia kwetu sisi. Hii ndio brand Yanga kama maji, lazima uizungumzie kwa namna yoyote.
Kwenye mechi 6 alama 2 je.
Lazima Yanga uizungumzie kwa namna yoyote ile. Sisi ndio Yanga. Sisi ndio Yanga. Ukija una jina utapata jina na utafanya vizuri, utaondoka hapo ukiwa na heshima yako.
Kwa nataka kuniambia huyu kocha kama amekuja watu wanamzungumzia ataondoka na jina, ataondoka na heshima yake.
Yaani wao wamzungumzie vibaya, wamzungumzie vizuri, ndio jinsi walivyo binadamu shehe. Huwezi kumkataza mtu asitoe maoni yake.
Lakini nyinyi mnaye na mnatamba naye.
Sisi tunaye na tunatamba naye na tunashukuru injinia kwa kutuletea kocha wa makombe ya klabu bingwa. We mtu jana amefika tu ameenda kuomba kuona makombe. Mama Siala ametua tu airport pale akasema jamani, nimesikia nyinyi ndo mabingwa mara nyingi Tanzania hii, twendeni nikaone makombe. Unajua pale Alikamo namba makombe. Alikamo mjamuona? Si mmemwona?
Unaona?
Sasa yani yule kwanza yule ana uchu wa makombe. Yani ametua tu. Akauliza kwani bado mechi ngapi tuchukue ubingwa?
Wewe unataka kunipanga sasa.
We yule mazoezini tu kule mazoezini, alipofika kule mazoezini tu kwanza, akapanga kile kikosi chake Dube akapiga hat-trick.
Dube huyu huyu ambaye afungi.
Haya, mazoezi wamefanya usiku watu. Yaani na yule mwamba kwanza ana roho mbaya. Yule kocha ana roho mbaya vibaya mno. Yaani yule akishashinda goli 5 kama vile anaongozwa 3-0.
Anataka tena.
Yule Aliziki ana roho mbaya vibaya mno. Yaani kocha ana roho mbaya yule aliyokuja yule. Yaani yule Gamondi akasome. Huyu aliyokuja huyu. Sasa mtu anakuambia anataka makombe kama vile watu tutangazie tu kesho.
Mtihani wa kwanza nakutana na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika.
Tunapiga wiki.
Papa.
Wiki tunapiga. Yule Ibenge yule kunguru yule tunapiga wiki.
Kocha jipya, mfumo mpya.
Kocha mpya, mfumo mpya, Azizi kazaliwa upya, Dube kazaliwa upya, Baleke mpya, sijui kila mtu mpya. Ndugu yangu nataka nini tena wewe?
Sasa utafuta benchi wakati hizi ni Dube Day utafuta.
Ni mwendo kutabasamu tu, kinuna napiga ngumi. GSM anakuja kukulipa jiboost. Ah, siala ni. Hiyo naambiwa hiyo Dube Day ni mwendo wa kutabasamu. Sasa unanuna, unanunia na unamnunia nani maisha umeyakosea mwenyewe? Ulitumwa wewe dunduka. Wewe Kisugu ulitumwa ushabikie madunduka. Eh? Wewe Mzalamo ulitumwa ushabikie madunduka. Kwa hiyo lazima tutabasamu muda wote Dube Day. Tunabaki tukiwa tumetabasamu tu. Hatuna pressure yoyote. Pressure unaitoa wapi kwa Yanga hii bwana? Kocha mpya.
Nasemaje amesema kabisa kwamba semaji la CAF amesema kwamba amucheki na wote.
Taulinda wetu moyo, nyi wengine vilobote hawawezi kutu. Yaani acha pige pige tu kelele. Mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika kashasema. Hadi kama ukaenjoy sasa mimi nani ninune ndugu yangu? Mimi na enjoy. Yaani mimi nikishaona tu kama ameenjoy, amefurahi. Mimi kilo safi, naenda kulala nyumbani sikio burudani, sina pressure yoyote, sina wenge yoyote. Tarehe 26 mapema tu na wiki ya hamasa ndio ishaanza. Kama kawaida wananchi wakate tiketi zao mapema, tukaujaze uwanja, tukamuonyeshe huyu kocha mpya kwamba bwana wananchi ndio sisi.
Wanasema huyu amwende Christmas. Huyu kocha mpya afiki Christmas.
Twende.
Huu mwaka huu.
Hivi ndani ya miaka mitatu hii kati ya Madunduka na Yanga nani ambaye ameongoza kufukuza makocha?
Tupige hesabu sasa.
Piga twende sasa. Robertinho, twende Robertinho.
Au upande wa pili. Robertinho, Benchika,
Yule mchicha yule Benchika, huyo huyo. Na yule mwingine nani? Kuna wengi wengi hapa katikati wameondoka sana, na Mgunda naye yumo.
hata Mgunda naye.
Wengi wengi tunaona akina Kishingo wale, wengi wengi wamefukuzwa sana. Unajua kuna kufukuzwa na kupewa na ile yani asante kwa mafanikio uliotupatia. Ushanielewa?
Ndio.
Sasa sisi Gamondi hatujamfukuza maskini ya Mungu. Sisi tumemwambia thank you tu kocha kwa kuipambania klabu yetu, umetupatia mafanikio 1 2 3, tunahitaji changamoto nyingine.
Ongea na wananchi sasa kuelekea kwenye mchezo huu ambao nyinyi ndo mko nyumbani katika dimba la nyumbani kwenu, dimba la Benjamin Mkapa. Mwananchi huyu hapa na Dube ndo anasema anaenda kufunguliwa hiyo siku.
Kama kawaida wananchi tusio na jambo dogo, tukaujaze uwanja mapema sana. Tukate tiketi zetu mapema kuhakikisha kwamba tarehe 26 tena tuanze kuhangaika na mambo ya kutafuta sijui tiketi nazipata wapi, sijui nini napata wapi. Tukate tiketi zetu mapema. Yaani mapema tuzikate tiketi, tuweke, tuzifumbate ndio twende uwanjani.
Mkaone mfumo mpya sasa.
Tukaone mfumo mpya na Yanga mpya.
Na Dube mpya.
Unajua Yanga hii sasa hivi inahitaji mbinu tu. Wachezaji wale wazuri vibaya mno. Wewe hata ukikaa wewe pale.
Mimi tena.
Haya. Hata ukikaa wewe pale Almeki tunampiga goli 6. Hata ukae wewe.
Mimi hapa.
Ai, utaki.
Kwa kocha huyu.
Aya.
Au akutupe namba 9 wewe.
Mtu mzee, huyu mtu mzee.
Au akutupe wewe namba 9.
Huyu mtu aliyokuja wetu, simesema Dube sijui nini, maneno kibao nyelele. Sisi tunasoma tu alama za nyakati. Dube sana magoli mmoja sijui mawili, mawili klabu bingwa. Ligi kuu si ndo ana. Anaendelea kufungua sasa akaunti ya magoli kwenye ligi kuu. Sisi tumehamia kule. Tumetoka kule ambako walikuwa wanamzimia taa, tumehamia huku. Tumehamia huku sasa hivi KMC.
Moto moto.
Mpangaji kanuna, mwenye nyumba kafurahi.
Fly.
Huku walikuwa wanazima taa, Dube akaenda kufunga anazima taa, wanahamisha goli.
Na kamera wanaweka.
Na kamera anatuweka anamwekea Dube peke yake.
Hata na huku wanaweka pia.
Waweke tu, waweke tu. Lakini kule kuna manyanyaso. Yaani mwenye zamu ya umeme anarudi na mshumaa kule. Sisi kule hatutaki. Kule sisi hatutaki.
Bwana, mimi naomba nisubiri hiyo keki. Nione namna ambavyo wana familia ya Yanga kubwa.
Wewe subiria keki ule uone namna ambavyo familia ya Yanga kubwa jinsi tunavyoenjoy, tunavyopendana wananchi kwa wananchi, hatunaga jambo dogo. Tunaendelea kuwakumbusha tuendelee kujisajili kuwa wanachama, tulipie kadi zetu kwa wakati, kuhakikisha klabu yetu inazidi kuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu msingi wa kwanza wa klabu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tujisajili kwa wakati, tulipie kadi zetu, tuwe wanachama halali wa klabu yetu ili klabu iendelee kuwa na mapato. Hawa wachezaji tunaona wazuri hawa wanakuja kwa ajili yetu sisi ya kulipia kadi zetu za wanachama na kuchukua kadi. Kwa hiyo tuendelee na mwendelezo huu kuhakikisha tunaunga jitihada za viongozi wetu vile ambavyo wanataka. Mimi ya kwangu hayo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.